Dawa hazitoki mahali fulani. Now huyu mtu ako right because mlipewa time. Kwani mtaishi utaishi ukitegemea msaada from somebody?
Hiyo iwezi, unajua, like it is very unfortunate.
Wezi, that's why I say the government sometimes is failing us.
Yes. I was trying to say this, my sisters, concerning our topic. I think in this country, the likes of other people will never rule the nation. You understand? But I'm still requesting the president. Let me tell you the truth. Kuna kitu yenye Sifuna aliwahi sema, like, "President, you are a very strong person, and at some point I do ask myself at what time you get arrest. You can get arrest. But some of your team members are failing you." I'm still requesting the president, if possible, to figure out maybe how he is going to work on this issue to avoid a lot of inconveniences we have in our country. Wakati Babu Owino anaonekana like he is the only person mwenye anasimama na watu na anajaribu ku equalize what people are trying to say, na furthermore unakuja kupata like an information can come out of the country. BBC inapatikana wapi?
England.
Unaona hiyo mambo sasa? BBC is very far away from our country. BBC imetuletea hadi picha ya mtu mwenye alifanya mauaji yenye sisi ya wenyewe hatukupewa.
Hata hakuna kitu tulikacha.
Remember that day when somebody by the name Kimani Ichung'wah aliwahi attend kwa interview fulani hapo ya English, what, ile interview yenye aliwahi attend huko ng'ambo, aliulizwa kuhusiana na haya mambo ya uaji.
I don't
The information he shared there na yenye tuko nayo saa hii inakaa ku, yes, of course his information is convincing, but haikuwa na matumaini kwamba tunaweza ona hata picha ya mtu mwenye alifanya nini, aliwa one of the individuals there. Unanielewa? The only issue I only want Kenyans to understand, hakuna mtu mzuri sana mwenye tunasema, "Ah, afadhali huyu, ah," but this is the fact. Babu Owino amefanya kazi mzuri Kenya yetu. Wacha tu tuseme ukweli, amefanya kazi mzuri Kenya yetu. That guy has been a motivational figure to many young people. That person amekuwa a motivational figure to many young people. That's why at some point mimi ninaweza sema like the moment anaweza pata a backup from other politicians and other leaders in the country, I'm telling you they can take the country far. Nani anaweza pinga hiyo?
No one.
That guy will take the country far. Angalia hiyo issue yenye ilitokea, angalia na issue yake yenye inaendelea saa hii, alafu niambie.
Mpaka ako the BBC ina take is the best politician in Kenya. Is the best person.
Why do you think
The best member of the parliament.
the politician is suggested to be one of the best, no, to be the best politician in Kenya? Why do you think even that information is now trending that he is the best politician in Kenya? Matendo yako ndio yanakulipa. Matendo yako ndio yanakulipa. We have got best politicians, yes, we have very good politicians in the country, in the likes of akina Edwin Sifuna, in the likes of Raila Odinga himself. But why do you think some people like Raila Odinga wajakuwa ranked like they are the best politicians in their country?
Wamerankiwa tu hapa.
Maslahi ya wananchi ambao wanakutegemea ndio unafaa kuweka mara ya kwanza mbele yako. Unanielewa? Unajua, at some point it is very unfortunate when you find that the best politician before you in this political field ndio tena at some point huwezi ona wakati mnamhitaji zaidi. Kwani our good person and our role model in politics, Raila Odinga, alikuwa wapi wakati wa hiyo time? Alikuwa busy kutafuta AU, si ndio? But the word of one word Kutoka kwa mdomo yake haingesaidia mambo mengi.